Na mgeni rasmi anaingia hivi sasa ni rais wa awamu ya pili mstaafu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wale ambao wana kumbukumbu, alikuwepo katika fainali ya kombe la CAF mwaka 1993 hapa Stella Abidjan wakikaribishwa na Simba katika mechi kali kabisa ambayo Simba walilala magoli 2-0 wakiwa wametoka suluhu kule Abidjan, Ivory Coast. Ni mtu wa mpira kweli na anapenda kandanda. Kwa leo anaingia hapa kushuhudia Simba ambayo ina historia kubwa ndani ya Tanzania na ndio timu pekee ambayo ina mafanikio makubwa sana. Captain yule wa timu ya Gendarmerie Nationale kutoka kule Djibouti, Mohamed Idris, akiwa amevalia jezi yake nambari 5, anamuonesha Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwamba hawa ndio vijana wangu ambao wako hapa kutafuta ushindi ama vinginevyo. Na hivi sasa John Raphael Bocco Papa John anamwambia mzee Mwinyi, hawa ndio vijana wangu, huyu Asante Kwasi kutoka Ghana, na huyo ni James Kotei, na huyu ndo Okwi Kapombe huyo, kwambia huyu ni mwandamizi Erasto Nyoni, na huyu ni Kichuya Mlipili Yusuf. Hawa ni washindi wa pili wa ligi ya Djibouti. Ni taifa ambalo halina kiwango kikubwa cha soka kwa Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Ya kabisa kabisa.
Simba kikosi hicho, Aishi Manula yupo golini kama kawaida, lakini kule mbele miamba miwili, John Bocco ambaye kwenye VPL ana magoli 9 na Emmanuel Arnold Okwi mwenye magoli 13, top scorer ndani ya VPL. Naona Pierre Lechantier kocha wa Simba ameanza na mfumo ambao ameuasisi ndani ya Simba, Masudi Juma Irambo na wa 352 wameanza hivyo Simba, lakini ni kuanza tu, mambo huwa yanabadilika. Lakini kwa upande wa Gendarmerie naona kuna mchezaji anaitwa Samata Hassan, ni kama Samata lakini wenyewe wana ara mwisho na wameanza na 4-4-2. Ukiangalia pale katikati kuna wachezaji ambao ni mahiri sana, lazima Simba wawaangalie kama akina Nigane Hussein, lakini pia yuko Suabu Ismail, na hao ndo marefari ambao wanachezesha mpambano huu, wote wanatoka Sudani Kusini.
Sasa hivi nadhani
Refari anasema sasa soka lianze. Aliye Michael James, kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wekundu wa Msimbazi wakicheza na Gendarmerie Nationale kutoka Djibouti. Baada ya kupita miaka 4, Simba wamerejea katika hadhi yao ya mashindano ya kimataifa. Anamuona Kichuya, anawekewa pasi moja kisu kwelikweli, alishindwa kukutana nayo John Bocco na kupiga kichwa. Ni free kick kile anacheza Saidi Hamisi Ndemla, bado anaangalia. Wakati huo mambo yanakwenda sasa. Ndemla weka ndani kule, Ndemla, free kick maridadi sana Ndemla, ndo kwanza mapema, hata jogoo hajawika kokoriko. Saidi Hamisi Ndemla ananyanyua jezi nyekundu na nyeupe uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na Ndemla anakwambia tulieni doze. Warimbwende wanafurahia mapema kabisa,
ya wametikisa, unaangalia faulo nzuri sana Said Ndemla, golikipa akiwa hajajipanga vizuri kwa sababu kama amesogea juu na hiyo ndo kazi nzuri unapoanza vizuri michuano kama hii kupata goli la mapema.
furahia maisha ndani ya Msimbazi. Bocco anamtengea Kwasi, anafinya Kwasi, anaingiza ndani kule, ametoa kimakosa Ndemla. Ni Gendarmerie.
Ya ni kweli kabisa, na hiyo inatokana na pressure ile msukumo na jinsi wachezaji wa Simba wanavyowapini wanavyowaziba wasiweze kutoka.
Tazama kama hii
Kwa hiyo wanapata tatizo hata kuokoa, wanaokoa katika hali ya wasiwasi.
maridadi sana ile amefanya Kichuya, deflection ile ilikuwa inasababisha on goal. Mlinzi yule Samatar Hassan, yule ni Musa Yusufu, yule jezi nambari 2, inawekwa kona, imepita. Nyoni ana chop ndani kule, Anaondosha ile Rene. Bado Simba wanawachachafi hapa GENDERMARIE. Hii ni engo nzuri sana kwa Kichuya, anamimina ndani kule, Ndemla cheza goalkeeper
Asante kwa ashajua kitu gani kinakwenda kweli.
Bilal Ahmed, ilichongwa ile, alikuwa ni Asante Kwasi ile na sio Ndemla kama nilivyosema.
Mchezaji mmoja mmoja kama nilivyosema inawasaidia sana Simba. Unaona Boko anapoteza lakini bado anakuwa mtu wa kwanza kukaba.
Analazimisha Kwasi, anamtengea Kichuya, Kichuya anaingiza ndani kule, cheza mlinzi ule, weka. Refa anasema nini? Weka ndani kule, refa anasema ni goal. John Bocco, Papa John Bocco, baada ya heka heka kule, anakata kamba ya pili hapa, anakata kamba ya pili ya GENDERMARIE. Simba 2, uwanja wa Taifa. Ilitokea kizaazaa langoni kwa GENDERMARIE National. Bocco katika mazingira ambayo huwezi kuamini, kichwa aliweka ndani, mlinzi yule Musa Yusuf alicheza mpira ukaingia ndani, wakapambana.
Na kwa kweli kabisa kabisa.
Bocco akacheza kichwa akaingiza ndani na kukata kamba, kamba imekatwa pili hapa. Simba 2, wekundu wa Msimbazi, GENDERMARIE National hajapata kitu. Bao ambalo limefungwa Simba dhidi ya GENDERMARIE ya Djibouti. Haya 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 haya, anachop Bocco! Ama kweli John Bocco ni jua kali kiboko ya nguo mbichi, jua kali kiboko ya nguo mbichi, haziwezi zikakataa kukauka. Anakata kamba ya tatu hapa John Bocco, bao lake la pili katika mchezo huu dhidi ya GENDERMARIE National kutoka Djibouti. The captain, Papa Father John Bocco, Emmanuel Arnold Okwi, cross ya upendo na mkuta John Bocco anakwenda juu, flying header, anatumbukiza ndani Bilal Ahmed. Namuona pale Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, yuko na waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, sanaa na michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, lakini na rais, kaimu rais wa Simba Salim Abdallah Try again.
Ya ni kweli.
Ajaribu kuingia ndani kule, referee anasemaje? Referee anafunika penalty. Wanapata penalty hapa GENDERMARIE. Alikuwa anaondoka Abdurrahim Mohamed, alikwenda Erasto Nyoni akamchezea foul mwalimu
Ya ni kweli ni faulo, na unajua ule mpira ulikuwa uko chini kidogo. Kwa hiyo Erasto Nyoni alijua kabisa kwamba ule mpira anaweza kuugonga, lakini bidii binafsi ya mshambuliaji ambaye ameonekana kidogo kuwa mtukutu mwenye usumbufu kiasi umemsaidia kupata penalty ambayo kama ataipata.
Dinike Hussein anajipanga, 1 2 3, Nigane cheza golikipa Aishi Manula. Wanakwenda kupongeza kwamba Shumbe heko Aisha kaipangua.
Alipangwa vizuri sana, na kwa sababu mpigaji alikuwa amemwangalia Aishi akataka kupeleka juu zaidi, lakini akashindwa.
Chuya anamwekea Shomari Kapombe na anaigawa kwa John Bocco. Bocco maridadi sana, anamwekea Okwi kwa mara nyingine tena. Sasa kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa. Hapo kafanya kosa Okwi, amepigana kufanya alichokifanya Emmanuel Arnold Okwi. MC
Unaona pasi imerudi zaidi nyuma na ingepewa kwa nafasi ambayo alikuwa karibu kabisa, wanaita pasi ya upendo.
alikuwa ametangulia mbele kiasi hivi, karudi nyuma, anamwekea Kichuya na anaingiza ndani huku wanamkuta Ndemla. Ndemla cheza golikipa, hilo shuti kama bomu. Popo
Unajua uzito wa mguu ni mfupa. Ndemla ana mashuti mazuri sana na target na light kama John Bocco pamoja na Okwi wangekuwa wanafuata ile loose ball, Nadhani wangeweza kupata goli
Ahmed Aden anagongewa pasi nzuri sana ile, offside. Walipiga soka moja matata hapa, ajaribu kwenda sasa. Aden ameuacha kwa sababu alikuwa yuko offside dhahiri. Mwinyi kazi moto anaokea Emmanuel Okwi, foul
eneo lile lile.
eneo lile lile mwalimu,
Sasa
sijui atapiga yeye ama itakuwaje.
atapiga yeye, ataomba apige yeye, kwa sababu ni eneo ambalo alifanya makosa. Nilisema kama mwamuzi utaangalia, hebu tumwangalie mwamuzi anapima hatua ngapi. Kama atapima hatua 10 sahihi kwa urefu wake na miguu yake, itampa nafasi Okwi kupiga faulo vizuri.
Yupo pale Nyoni. Okwi! King Emmanuel Okwi anarejesha 4G. Tazama, alisetiwa vizuri sana na Erasto Nyoni, akapiga shuti la chini chini mithili ya nyoka. Golikipa Bilali Ahmed akaogelea mithili ya mabata yanaogelea. Enzi zake wakati yuko sawasawa, tofauti sasa hivi kasi inapungua, alikuwa anaitwa Sukari. Dakika 90 zimemalizika, 4G. Wekundu wa Msimbazi Simba wanawatandika Gendarmerie Nationale kutoka Djibouti magoli 4. Ina maana sasa Gendarmerie wanahitaji magoli 5-0 katika mechi ya marejeano kule Djibouti. Mbili wameshazungumza uwiano wa takwimu, magoli 4 kwa Simba, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 12-1. Yale ambayo ya kulenga lango shots off target ni 10-2, kona ni 9-1, fouls ni 9-9, offside ni 7 kwa Simba, 2 kwa Gendarmerie. Kadi za njano imetoka moja tu, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa soka Simba wako juu asilimia 63 kwa 37 za Gendarmerie Nationale kutoka kule Djibouti. Hili ni kombe la shirikisho barani Afrika, mpambano ukiwa umemalizika uwanja wa Taifa.
Niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikiwa naanza kwa upande wa Gendarmerie, niko na Andre Rene. Andre, how was the game?
First of all, I just to apologize for my English. It's no good one, but I will try myself.
Don't worry. Yeah.
For our team is a very good experience to come here and see very big team like Simba. But now the game was very pleasure. We just enjoy ourselves, but we try. But the player of Simba was very, very, very good one because we have to try again.
Okay, you managed to concede only one goal on the second half. What went wrong on the first half?
First of all, is according of the heat, because it's heating too much. We, for our place, we have to play sometime tonight. It's very cool. But here, heat, the sun, not help us very well. And we have to try to mark first. Maybe is what the problem who happened to us.
Okay, after the today results, do you see yourself on the next round?
Football is very, get very surprised because we have to go back and work again and try the best for the next game. Maybe we can score 5 goals. Nobody knows.
Thank you and all the best.
The pleasure is mine. I'm very happy.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thanks.
Huyo ni Andre Rene kwa upande wa Gendarmerie akiwa anazungumzia jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa, akisema hali ya hewa kwa hali fulani iliweza kuwatatiza, wakaruhusu magoli matatu kipindi cha kwanza. Niko na mfungaji wa magoli mawili kwa upande wa Simba, John Bocco. Hongera kwa kufunga magoli mawili. Ushindi huu unamaanisha nini sasa kwa mashabiki wa Simba ambao walisubiri kuwaona kwenye michuano ya kimataifa kwa muda mrefu?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi mzuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Ni vizuri kwa mashindano kama haya kwa sababu ni mashindano ya mtoano. Kwa hiyo tumeanza kujitengenezea njia nzuri kwa kuvuka raundi hii. Pili, tunashukuru mashabiki wetu kwa kuendelea kutusapoti, kutuamini na kuja kwa wingi leo kuweza kutusapoti na kuweza kuhitimisha leo tuweze kupata ushindi. Nashukuru wachezaji wenzangu kuweza kujituma, na kwa kifupi tunaacha mchezo huu tena, tunaangalia mchezo wa mbele yetu. Tuna mchezo wa ligi, mchezo mgumu ambao wa away tunaenda kucheza. Kwa hiyo tunajipanga tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu tena.
Kwenye mchezo wa marudiano sasa dhidi ya GENDERMARIE ambao utafanyika Djibouti, mnaiona nafasi yenu tayari mmeshaenda kwenye raundi inayofuata hasa baada ya kutumia uwanja wa nyumbani vizuri kwa siku ya leo?
Mpira uko hivyo, huwezi kusema leo tumeshinda tumepita. Huwezi kujua wao wanaenda kucheza kwao kama sisi leo tulivyocheza kwetu. Kuna mambo mengi kwao, lakini kikubwa tunajipanga tuende kuweza kuvuka kwa raundi hii. Kwa hiyo naamini kwa maandalizi yetu, kwa mbinu za kocha na uzoefu wa wachezaji tuliokuwa nao na wanavyojituma, naamini Mungu atatusaidia tutaweza kupita kwa raundi hii.
Shukrani na kila laheri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.